Na kinara wa Azimio Raila Odinga hii leo walizuiliwa kufika katika sehemu ambako ubomozi wa Portland unaendelea. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Brian Amwai, Odinga alishutumu vikali serikali kwa kile anachodai ni kuwadhalilisha wakazi wa Mavoko kwa kuwanyima haki yao ya makazi nadhifu, huku serikali ikipigia debe ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Ni msafara ulionuia kufika katika eneo la ubomozi la Portland ambako makumi ya watu wamepoteza makao.
Tukubalie tu tuangalie tuone. We drive through these are
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na Odinga wakifika Portland ili kushuhudia ubomozi huo, ila hatua zao ziliambulia patupu baada ya maafisa wa usalama kuwazuia kupita.
We're going back. I'm telling you, we're going back. There's no need for you to get confrontational.
Juhudi za kuzungumza na maafisa hao zikaambulia patupu, huku wakisimama kidete na kutowakubali kupita, huku akisema kuwa eneo hilo limepigwa marufuku haswa kwa viongozi wa upinzani.
It's only that it's not timely.
Are our supporters.
It's not timely.
Akizungumza na wanahabari, Raila alishutumu serikali kwa kile anachodai ni madhila yanayotendewa wakazi wa Portland, kwani wananyimwa haki ya kuwa na mahali pa kuishi.
What is going on here is forced eviction, the exact crime Ruto promised to bring to an end in July last year. It's a gross violation of human rights, the right to adequate housing at a time the administration purports to be working to ensure that everyone has shelter. What's going on here indicates a systematic disregard of recognized human rights standards on the part of the state.
Odinga alisema kuwa jinsi ubomozi huo ulikuwa ukifanywa ni wa kinyama.
We, as Azimio, we can't let this continue to go on unchallenged. We are determined to ensure that cruel crime is answered for. Somebody will have to take the responsibility for this bestiality. The Kenya Kwanza administration must immediately halt any further demolitions. It must share with the victims and the country the immediate plans to pay compensation for the property that has been unlawfully destroyed and to find alternative settlement for the victims. This brutality will not go unchallenged. This brutality will have to be answered for and accounted for. If the government does not act, we will help the people to act. Azimio.
Thank you. Ubomozi huu sasa umeingia siku ya tano, huku wakazi wakipoteza majumba yao ambayo yaliwagharimu mamilioni ya pesa.
The affected families, some among the poorest of the poor and their upcoming middle class, have not only witnessed lifelong savings demolished and crushed to ashes, they have been left to fend for themselves on the streets without basic shelter.
Brian Amwai, Look Up TV.